Crazy Rocket now available on PMBet.
Mwenyezi Mungu na asante sana Mungu wa Isa, Mungu wa Isiaka ametenda. Dakika 90 safi zimemalizika, tumechukua la point 3 dhidi ya goli 3 Azam Football Club. Ni jambo jema, ni jambo la kushukuru, lakini pia tuwapongeze wachezaji wa Simba. Ni vijana wadogo wamejitoa jasho na damu kuipambania Simba. Tunawapongeza sana katika hilo. Mwalimu Mjumba, Mwalimu Mgunda amefanya vizuri. Kikubwa kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata ushindi.
Zilikuwa alama tatu ngumu kiasi gani mbele ya
Mechi ilikuwa ngumu. Unapozungumzia Azam FC lazima kwamba wakubali ni timu nzuri, ni timu ambayo wamejipanga na wanajua umuhimu wa mchezo wa leo Azam. Kwa hiyo walikuja total, lakini sisi kama timu kubwa tujipanga, tunajua kabisa kwa sababu tunapambania nafasi za juu, si ndio? Maana yake na ndio maana tumekuja wana Simba kusupport timu yetu. Wachezaji wamekuja wamepambana, alhamdulillah. Mimi nafikiri kwamba wana Simba kuna kitu wamejifunza. Tuna timu nzuri, tuna timu wapambanaji. Kikubwa sisi mashabiki tuendelee tu kuwapa moyo. Mimi naamini wapambanaji wataendelea kupambana na tutatoka na point 3 kila mechi ambayo ilikuwa mbele yetu.
Kipindi cha kwanza mlishindwa kutakata, pengine ilikuwa ni njia ya kuwasoma Azam FC vizuri.
Unapozungumzia kipindi cha kwanza, mwalimu Mgunda ameingia na plani. Aliwasoma vizuri Azam, alijua anakutana na timu namna gani, na ndio maana kwamba kipindi cha kwanza alitumia muda mwingi wa defense akitumia mipira mirefu kwa winga wetu, kwa maana kwamba Barua na pembezoni huko alikuwa anakimbia Chasambi, kuona namna ambavyo Azam vijana wao mbele wanakimbia sana, spirit kubwa, huwezi ukashinda nao muda wote. Lazima wewe ubaki nyuma kuangalia namna ambavyo wanavyokuja. Plan ya first half ilikwenda vizuri, second half mwalimu akaamua kufungua timu, tukapata goli 3. Mimi naamini kwamba ni jambo jema, ni jambo la kushukuru.
Kwa wale ambao walikuwa wanambeza pengine Juma Ramadhani Mgunda kupewa kikosi kwa nyakati hizi?
Mimi nafikiri kuna funzo kubwa na watu wa football tumelipata. Siku zote nasema kuna muda lazima tuamini vya kwetu. Juma Ramadhani Mgunda leo anakuja ku appreciate kile ambacho alichukua nacho. Anakuja ku approve all along wa Tanzania, kuona namna ambavyo makocha wazao wana uwezo nini mkubwa. Niliwahi kuzungumza kabla ya mechi kwamba Juma Ramadhani Mgunda, light wana Simba, sisi mashabiki tungekosa kupeleka pressure kubwa kwa viongozi, tungebaki naye. Mimi naamini saa hizi Simba ingekuwa hatua kubwa sana. Klabu bingwa bana anafika pia NBC League. Lakini kuteleza si kuanguka. Tunapongeza viongozi wetu, wameona umuhimu wa Juma Ramadhani Mgunda, amerejea mechi 4 pointi 10, hongera yake.
Ni kama mmerahisisha jambo hivi kwa anayeongoza nafasi ya kwanza.
Mimi nafikiri ligi marathon. Na siku zote watu wanaona ajabu mpaka hivi sasa, kwa mujibu wa taratibu za sheria za kanuni ya ligi, bingwa bado hajafanyaje? Hajapatikana. Bado tunakimbizana kwenye ubingwa, tunakimbizana kwenye nafasi za juu, na ndio maana spirit ya wachezaji ilikuwa kubwa mno. Leo Watanzania wameona namna ambavyo vijana wa Kitanzania ukiwatumia vizuri wana uwezo wa. Hongera sana Ramadhani Mgunda, amefanya kazi kubwa pamoja na Suleiman Matola. Mmeona waandishi, mmeenjoy football, mpira umetembea kutembea waandishi. Tumpongeze sana Juma Ramadhani Mgunda.
Unaamini bado Simba ni ana nafasi ya kugombania ubingwa?
Vipi rai yako kwa mashabiki?
Nimesema ligi bado haijaisha na ligi inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni. Hakuna kanuni yote mpaka sasa inatambua bingwa. Bado tuko kwenye marathon, si ndio? Pale bingwa ambapo atakapopatikana basi tutampongeza.